Akiwasilisha ripoti ya Wizara ya Afya kuhusu utekelezaji wa maagizo ya Kamati ya Ustawi wa Jamii kwa mwaka 2018-2019, Kaimu Waziri wa Afya Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri amesema mpango huo unakusudia kuacha utegemezi wa kituo kimoja pekee kutoa huduma hizo. Amefahamisha kuwa mpango huo utakwenda sambamba na ujenzi wa hospitali mpya huko Pemba na kufanya matengenezo hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu ili kuimarisha upatikanaji wa huduma hizo.
Kamati ilitoa ushauri ya kuchukua hatua za tahadhari kwa kuvilinda vifaa vilivyopo katika hospitali ya Abdalla Mzee ili vifaa hivyo visiharibike. Hata hivyo, kamati inaomba maelezo ya kina kuhusiana na suala hili na hatua ambazo wizara imezichukua kwa sasa.
Wakati huo huo, akiwasilisha hotuba ya mwenyekiti wa Kamati ya Ustawi wa Jamii ya Baraza la Wawakilishi, mjumbe wa kamati hiyo Mheshimiwa Ramadhani Hamza Chande ameshauri Wizara ya Elimu kuweka mkakati maalum wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kwa wanafunzi ili kufanya vizuri katika mitihani ya taifa. Amesema kamati hiyo inaamini kuwa wanafunzi wengi wanashindwa kufanya vizuri katika mitihani hiyo kutokana na kutokujua lugha ya Kiingereza, hivyo mpango huo utasaidia kuleta mabadiliko kwa kupatikana matokeo bora.
Kuporomoka kwa viwango vya ufaulu wa wanafunzi kunasababishwa na mambo mengi tu, yakiwemo yaliyotajwa katika ripoti zetu mbalimbali za kamati pamoja na kutokuwa na msingi mzuri wa lugha ya Kiingereza. Kamati kupitia taarifa hii inaiomba wizara na serikali kwa ujumla kuweka mkakati maalum wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kwa wanafunzi wetu ili wanapoletewa mitihani ya kitaifa hasa ya kidato cha 4 waweze kufaulu vizuri.
Kiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.